Yaani msingi regardless kwamba eneo lipo terrain, manake level msingi kwanza unatakiwa utoke ukiwa level.
Utoke chini ukiwa level.
Kwa hiyo ina maana unasahau sehemu nyingine, hata kama terrain ni mbaya, lakini msingi unakuwa uko ndani, lakini ile level hata ina maana hata hiyo unayosema nini?
Hiyo inayosema hiyo plinth level.
Inatakiwa sina kwa tunaiadi tu constant kwa sababu msingi tumeshautoa huku chini. Umeshakuwa level ya eneo lote.
Kuna aina za misingi. Unaona? Naposema aina za misingi, kuna msingi unaitwa stepped foundation. Stepped foundation ni msingi unaojengwa kwenye sehemu ambalo liko sloped, yani halina level terrain, lina slope. Kwa hiyo kule ambako mlima una mwinuko wa mlima unakuwepo, kule msingi mfupi, plinth level yake inakuwa fupi, lakini huku ambako mlima unakuwa unaishirizia, yani kuelekea kwenye level terrain, msingi unakuwa.
Unakuwa mfupi.
Umeona hiyo concept? Kwa utajikuta hizo level terrain zinatofautiana endapo unajenga kwenye eneo ambalo lina slope terrain. Kwa tuassume sisi tunajenga kwenye eneo ambalo liko level. Kwa lazima ile plinth level itakuwa constant katika eneo zima. Umeona? Let's say to add 0.45. Umeona? Ambayo ni sentimita 45 milimita 450. Mita ngapi? 0.45. Hiyo ni level terrain. Kwa hiyo total yetu tutapata ni 1 point ngapi?
2 meters.
1.2 mita. Kwa 1.2 mita hii ndo height ya ukuta wa msingi. Umeona? Tumeshapata height ya ukuta wa msingi, lakini length ya msingi tunayo ambayo tumeipata kwenye zile line mita 19. Umeona? Kwa hapa tunakwenda kucalculate number of blocks tutakazozipata kwenye nini? Kwenye huo mtaro wa msingi, kwenye ukuta wa msingi. Umeona? Tuna height ambayo ni mita 1.2, alafu tuna length, ndio, ambayo ni 19 mita, ndio. Tunataka tupate tofali ngapi na mchanga utakaojengewa ni ngapi na simenti utakaojengewa ni ngapi. Umeelewa hiyo concept? Ehe. Tuanze na tofali blocks, si ndio? Tutapataje tofali hapa? Ndio. Haya, angalia. Tofali tumesema lina urefu wa ngapi? 0.45 mita, sentimita 450, ndio. Lakini urefu wetu wa msingi ni ngapi? Mita 19. Kwa hiyo utachukua ile mita 19 utagawa kwa vile vipande vipande vya tofali kujumlisha thickness ya joint. Unapokuwa unajenga tofali, kati ya tofali moja na tofali nyingine tunaliunganisha kwa joint.
Sawa.
Joint. Tunaweka pale mchanga katikati. Ile joint huwa ni inchi moja, sentimita 0.025 mita. Umeona? Ndio ni inchi moja hiyo, inchi moja sentimita 2.5. Umeona? Ndio nini? Joint. Ikiwa ni tofali la block, lakini ikiwa ni tofali la choma huwa joint inakuwa ni nusu inchi. Umeona? Ili kwenye kufanya pointing na jointing isiwe ngumu sana. Yaani isiwe ngumu alafu na muonekano uwe mzuri. Umeona? Kwa hii length ya tofali tunaijumlishia nini? Tunajumlishia ile joint thickness ambayo tumesema ni 0.025 mita. Umeona inchi mbili hizi. Sawa. Ehe. Kwa tutapata tofali zima kujumlisha na joint. Umeona? Itakuwa ni sawa na ngapi? Na 0.475 mita. Hii ni tofali plus joint. Umeona? Block plus joint. So umeelewa hapo? Naandika hivi ili baadaye ukiwa unapitia unaelewa. Sawa. Then tuna lami mita 19. Ili tupate block plus joint ni ngapi? Tunagawanya. Utapata tofali 40. Kwa hiyo mzunguko mmoja ili tofali zienee tutapata tofali 40. Umeona? Lakini angalia. Mzunguko mmoja tumepata tofali 40. Hizi ni number in terms of number, si ndio? Block 40 in terms of number. Sasa tunataka zile tofali zitakazoenea kwenye ile height yetu ngapi? Height yetu ya Mita mbili pointi ngapi? Mita 1.2. Umeona? Tutarudi sasa kwenye thickness tutakayoitumia.
0.23.
0.23 plus joint 0.23. Tunakuja kwenye nini? Hii ni vertical,
Ah, hii ni horizontal.
hii ni horizontal, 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 si ndio? Hii ni vertical.
Itakuwa ni 0.55.
0.255. Okay, 255 55. Lakini height yetu tunayo ngapi? 1.2. Kwa 1.2 plus hiyo tutapata ngapi? Divide. Tutapata ngapi? 4.7. Kwa hizi ni column. I mean ni row. Zile row zitakuwa ngapi? 4.70 approximately 5.
5. Kwa sababu haiwezi ikawa point
Haiwezi kuwa point kwa sababu kwenye estimation ikiwa point, ile point ina incur cost.
tofali.
Sasa ile cost tutaitoa wapi?
Hata kwa mfano kama hapa tungepata hapa 40 point something, inge equate to 45 41.
40 point something. Yeah, tunge 41 kwa sababu tofali, yani nyumba nzima inajengwa kwa tofali moja na kipande. Tofali zima na kipande, tofali zima na kipande. Kwa kile ni kipande cha tofali. Utakitoa wapi usipokijumlisha kwenye mahesabu? Umeona? Kwa lazima tujumlishe. Kwa utachukua sana ngapi? Na 1.2 divided by ngapi?
Divided by 0.255.
0.2255. Utapata sana ngapi? Na 4.7. Hii una approximate inakuwa ngapi? 5. Kwa tayari umeshapata. Unaona? Tofali kwa mzunguko mmoja ni 40, lakini zinakwenda katika row ngapi? 5. Kwa hiyo upate idadi ya tofali utachukua sana ngapi? Sasa na 40 mara 5. Unapata sasa tofali ngapi? 200 kamili. Umeona? 200 kamili. Blocks. Sasa angalia. Kwenye ujenzi huwa tunawekaga zile percentages za nini? Za allowance kwa kila material. Ndio maana kwa tumeweka shrinkage rates.
Sawa.
Umeona? Sasa huku huwa inategemea, lakini katika qualityness huwa tunaweka 5%, unaona? Japo wengine wanaweka 10%, ila 10% hapo sasa ndio wao wanaanzaga uchawi wa B.O.Qs. Wengine wanawekaga 10%, lakini 10% ni kama vile mtu anakuwa anamnyonya sana mfanyakazi wako. Umeona? Kwa tunaweka 5%. Kwa utachukua hizi block ulizozipata unazidisha na 5% na unajumlisha. Kwa utakuwa tofali 200 na ngapi?
200.
Ukizidisha mara 5% utapata tofali 210 blocks. Hizo 210 parts ndio kwa allowance ambazo zitakuwa zinavunjika, sijui hazijanani, hazijafanyaje, umeona?
Sawa.
Kwa hiyo zitakuwa jumla tofali ngapi? 210.